Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, tumepitia katika vipindi vingi sana, na kuna vipindi ambavyo vilituletea furaha katika maisha yetu, na pia kuna vipindi ambavyo vina maumivu makubwa sana katika maisha yetu. Lakini kumbuka kuwa kuna watu wengine wanapoona wenzao wanafanya biashara na wao wanaiga kufanya biashara. Wanapoona wanajenga na wao wanaiga kwenda kujenga. Wanapoona wanafanya mziki na wao wanaiga na kwenda kufanya mziki. Na hiyo ni kwa sababu wameshindwa kujitambua na kujijua kuwa wao ni akina nani. Lakini laiti ukijijua kwamba wewe ni nani, basi moja kwa moja utakaa katika lile kusudi ambalo Mungu alitaka uwepo. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu ishi katika kusudi lako. Ishi katika kusudi lako. Kusudi ni nini? Kusudi ni azimio la kutekeleza jambo fulani. Yaani kama mimi nimeamua kufanya jambo fulani na kwa kama nimekusudia, nimefanya kusudi. Lakini pia maana ya pili, kusudi ni mahali ambapo Mungu anataka wewe uwepo, au ni jambo ambalo Mungu anataka wewe ulitekeleze. Kwa hiyo lile jambo ambalo Mungu anataka wewe ulitekeleze, na kumbuka kuwa kila mwanadamu aliyeumbwa kwenye hii dunia kuna kusudi ambalo Mungu alimwekea mbele yake. Kuna jambo ambalo Mungu alitaka huyu mtu alifanye. Kuna shughuli ambazo Mungu alitaka huyu mtu azifanye. Kwa hiyo sio kila mwanadamu anapaswa kufanya jambo fulani. Ndio maana leo mashule yametutengenezea kidogo, yametengeneza kidogo madaraja ambapo inasababisha watu wakifika shuleni wanaanza kutamani kuwa kama watu fulani. Lakini Mungu hakutaka tuwe kama watu fulani, lakini Mungu alitaka tutekeleze makusudi, kusudi ambalo Mungu alituweka. Ndio maana ukiangalia katika kile kitabu cha Mwanzo unaona Mungu anamuumba Adamu, lakini anataka awe mkulima. Anamwambia utalima, ulime ardhi hii. Kwa hiyo Mungu anamuumba mwanadamu, lakini kusudi la Adamu ni kulima. Kwa hiyo Adamu inabidi alime. Kwa hiyo Adamu anakuja anazaa watoto, anamzaa Habili, anamzaa Kaini. Kaini anakuwa ni mkulima, Habili anakuwa ni mfugaji. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwa Habili alitaka awe mfugaji, kusudi la Mungu kwa Kaini alitaka awe mkulima. Kwa kila mmoja Mungu amemwekea kusudi lake, na ndani ya kusudi kuna vitu vingi sana. Sasa ngoja tujifunze kuhusu sababu za kuishi katika kusudi lako. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ndani ya kusudi lako kuna nguvu zako. Kwa hiyo nguvu za wewe zipo katika kusudi lako. Kwa hiyo pale ambapo unaamua kuanza kutembea katika kusudi lako, na nguvu yako ipo. Kwa hiyo nguvu ya mtu haipo sehemu nyingine, ipo katika kusudi lake. Angalia, ili gari litembee linahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo inahitajika matairi, inahitajika injini, zinahitajika milija, zinahitajika nyaya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ili gari litembee. Kwa hiyo kila kitu kinakaa kwenye kusudi lake. Sasa tairi likikaa kwenye mahali ambapo inabidi vikae vioo, hilo gari haliwezi kutembea. Ndio maana maisha yetu yamekuwa ni nyuma sana, ni kwa sababu kuna watu hawataki kusimama kwenye kusudi lao. Kwa hiyo kumbuka kuwa kila mwanadamu ana maana yake na ana sababu yake. Mpaka shetani naye ana maana yake na ana sababu yake ya kuwepo. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.